Nipe habari za Yesu, kaza moyoni. Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu. Kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za
Wapendwa, tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo ambaye ni mfalme wetu. Katika masaa haya ambapo tunataka kusikiliza neno la Mungu kwenye vipindi vyetu, tunataka kuwajulisha kwamba huu ni ule muda mzuri kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na tunawakaribisheni kila mmoja mahali alipo ili tukaribie tupate kusikia mahusia ya Mungu na namna anavyotufundisha hekima. Somo ambalo tutajifunza kwa pamoja ni somo linalosema faida ya Ukristo wa kweli. Faida ya Ukristo wa kweli. Kabla hatujaendelea, tutaomba kwanza. Tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru Baba Mtakatifu kwa kuwa uwema wako umekuwa pamoja nasi tangu tulipozaliwa. Maisha yetu yote umeendelea kutushikilia katika mkono wako. Tunasema jina lako litukuzwe. Tunaomba msamaha kwa ajili ya dhambi na makosa tuliyoyatenda, na tunapokaribia kwa ajili ya kujifunza neno lako, uwe karibu nasi, upate kutuhekimisha na tuenende sawasawa na mapenzi yako. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina. Kwanza kabisa tutajaribu kuangalia Ukristo. Kwa nini tuweke hili neno ambalo ni wa kweli, Ukristo wa kweli? Ni kwa sababu kuna Ukristo tunaoweza kusema kwamba ni feki au Ukristo bandia, Ukristo usio halisi. Na kwa sababu huo Ukristo wa namna hiyo ndio umeshaenea katika maeneo mbalimbali, imefanya hata hilo jina lisisaminiwe tena, kwa sababu tabia ambazo Wakristo wangekuwa nazo zimepotea na zimekosekana, na kwa njia hiyo kufanya hili jina linyang'anywe usamani wake. Lakini jina Ukristo ni jina ambalo linatokana na Kristo ambaye ndiye mwanzilishi wa imani hii ya Kikristo, ambayo aliihubiri na akaiishi. Hiyo imani aliihubiri na akaiishi, na hiyo wafuasi wake wakapata bahati ya kupata hilo jina zuri la kwamba ni Wakristo. Ni kwa njia hiyo ambayo tutajaribu kusoma katika maandiko matakatifu. Kitabu cha Matendo ya Mitume tutasoma sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 25. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 23 mpaka 25. Hapa maandiko yanazungumzia chimbuko au mwanzo wa jina hili la Ukristo. Mnakumbuka kwamba Kristo baada ya kufia msalabani na kuzikwa na kufufuka na kupaa mbinguni, alikuwa amewaachia mitume wake kazi ya kuendeleza Injili aliyokuwa ameianzisha. Maandiko yanasema kwamba kwanza walikuwa wakihubiri katika maeneo ya kwao, katika taifa la Israeli, wakianzia pale Yerusalemu kama maagizo ya Bwana yalivyokuwa. Muda ulipofika, dhiki iliyosababishwa na kuuawa kwa Stefano iliwafanya watu wengine wakimbie kutoka mahali pa Yerusalemu walipokuwa wamekaa, wakaenea katika maeneo mbalimbali. Maandiko yanasema ya kwamba waliendelea kuwa wakihubiri Wayahudi tu, lakini walipofika maeneo yanaitwa Antiokia ndio wakajaribu kuhubiri Injili kwa watu wa mataifa waliowakuta hapo. Tutasoma katika sura hii ya 11, tuanzie mstari wa 20, samahani, ili maneno yaeleweke vizuri, kwamba lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene. Nao walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi na Wayunani, wakihubiri habari njema ya Bwana Yesu. Mkono wa Bwana akawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Naye alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo. Maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani. Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Akawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafanya watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kipindi hicho lilikuwepo tatizo kubwa sana. Lilikuwepo tatizo kubwa sana la watu kutoelewana, na watu walikuwa hata wanabaguana kwa msingi wa ukabila. Ukisoma vizuri, hata Yesu alipokuwa akihubiri, akiendeleza kazi yake hapa duniani, watu kutoka makabila mbalimbali walikuwa wakimuijia Yesu. Watu hawakumuogopa, labda wakifikiria kwamba hata wakubali kwa sababu ni Myahudi. Uwema wake ulikuwa unawafikia watu wengi, tena watu wote, kama vile mwanga wa jua au manyunyu ya mvua. Ina maana Yesu yeye alikuwa hana ubaguzi kwa sababu alikuwa anataka kuwasaidia na kuwaokoa watu wote. Lakini mfano ambao uko rahisi kuuelewa vizuri ni kipindi kile ambacho yule mama Mkanaani alipoleta binti yake kwa ajili ya kuja kutafuta matibabu kwa Yesu, na wanafunzi wakamsihi Yesu kwamba amfukuze, maana anapiga kelele masikioni mwao. Hiyo ilikuwa ni ishara ya kwamba wanafunzi wake, ijapo walikuwa wameshakubali ujumbe, lakini walikuwa hawajaongoka kabisa kuhusiana na ubaguzi wa ukabila, maana yule mama alikuwa mataifa. Je, unafikiria kwamba kama angekuwa dada yake na Petro ambaye ameleta mtoto wake kwa ajili ya kutafuta uponyaji, Petro angesubutu kusema ya kwamba huyu anapiga kelele mfukuze? Isingewezekana. Lakini kwa sababu alikuwa mtu mataifa, kwa msingi wa ukabila na ubaguzi, Petro na wenzake wakasema ya kwamba huyu mama afukuzwe. Lakini Yesu hakukubali, bali akampatia mtihani yule mama, akasema kwamba si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwagawia mbwa. Yule mama akasema kwamba ni kweli haiwezekani kuwapatia mbwa chakula kabla watoto hawajara, lakini umbwa ana haki ya kupata makombo ambayo yamedondoka kutoka mezani mwa mabwana. Yesu akasema, mwanamke, imani yako ni imara, iwe kama vile unavyoamini. Kwa kweli mtoto wake akapata uponyaji. Maandiko yanasema kwamba hapo Yesu alikuwa anataka kudhihirisha kwamba kinachothaminiwa mbele za Mungu si kabila lolote, bali ni roho, ni moyo, ni imani ambayo ni thabiti katika Yesu Kristo. Maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu yeye alibomoa hizo kuta zote, akawa kama vile nuru, akawa vile kama mwanga, akawa kama vile manyunyu ya mvua. Tabia zake zikawa nzuri kwa watu wote. Huyu ambaye alikuwa hawezi kuwabagua watu kwa msingi wa ukabila, kwa msingi wa walika, kwa msingi wa uwezo, nazungumzia pesa au utajiri, huyu ndiye aliyekuwa anaitwa Kristo. Wafuasi wake ilipofika muda, kwa sababu ya kutawanyika kwa ile dhiki ya Stefano, maandiko yanasema ya kwamba walipofika huko wakahubiri ujumbe, wa mataifa wakakubali Injili, Wayahudi wakakubali Injili. Baadaye watu waliowaona wakiona namna wanavyopendana, wanavyoshirikiana, wanavyounga umoja, ule ubaguzi haupo, na ni watu wa mataifa na makabila mbalimbali.
Ndio wakawapatia hili jina kwa kujiuliza kwamba hivi hawa ni watu gani? Hawa ni watu wa namna gani? Mbona Wayahudi na Wasamaria pamoja na Wayunani wamegeuka kuwa mchanganyiko na kutengeneza dini moja? Ndio watu wakasema ya kwamba msishindwe kufahamu watu hawa ni wale wanafunzi wa Yesu, ni Wakristo. Ndiyo maana maandiko yanasema ya kwamba hapo Antiokia ndipo wanafunzi walipata jina mara ya kwanza la kwamba ni Wakristo. Sasa hawa Wakristo, ili mtu awe Mkristo, ili mtu awe Mkristo kabisa, lazima awe na tabia kama zile za Kristo. Awe na tabia za upendo kama zile za Kristo. Yesu alichokifanya hapa duniani ndicho kile ambacho mwanafunzi wake kila Mkristo anastahili kukifanya. Hakuna ubaguzi wa ukabila, hakuna ubaguzi kwa sababu ya utajiri na umaskini, hakuna ubaguzi kwenye ambao una msingi katika kuwa na rangi tofauti, bali watu wote wameumbwa na Mungu. Ndiyo maana wale wote wanaokubali kuwa Wakristo, yani watoto wa Kristo, wanapaswa kuwa na tabia kama za kwake na kudhihirisha katika ulimwengu tabia hizo. Tunaposoma katika maandiko matakatifu, Yesu alikuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri za Yesu zinaonekana katika Matendo ya Mitume, itakuwa sura ya 10 mstari wa 36.
Itama.
Neno lile alilowapelekea wana wa Israeli akihubiri habari njema ya amani kwa Yesu Kristo, ndiye Bwana wa wote. Jambo lile ninyi mumelijua, lililoenea katika Uyahudi wote, likianzia Galilaya baada ya ubatizo aliouhubiri Yohana. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kazi za Yesu zimedhihirishwa katika fungu hili, na tutarudia mstari wa 38 kwamba habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko, huko na huko, akitenda kazi njema na kuponya watu walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kumbe Yesu kazi alizozifanya ni hizi, wapendwa. Kazi alizozifanya ni kuzunguka huko na huko akitenda kazi njema. Hakuna kazi mbaya ambayo Yesu aliwahi kuifanya. Kazi njema alizokuwa akizifanya ni kuwaponya wagonjwa, ni kufukuza mapepo, ni kuwafufua wafu, ni kuwalisha watu ambao walikuwa na njaa, ni kuwasaidia wahitaji. Hizo ndizo kazi njema ambazo Yesu alikuwa akizifanya alipokuwa akizunguka huko na huko. Na hizo kazi alizokuwa akizifanya zilikuwa ni kuwasaidia wanadamu na kuwabariki. Tukisoma katika maandiko matakatifu, na kitu ambacho tunapaswa kukijua vizuri na kukielewa ni kwamba tabia hizo za Yesu tunapaswa kuwa nazo. Lakini lingine ambalo Yesu amelifanya hapa ni kwamba alikuwa akiwaponya wote walioonewa na Ibilisi. Kumbe kuonewa ni kama vile kulazimishwa, ni kukufanya ufanye kazi ambazo hazitoki ndani ya moyo wako, unalazimishwa. Kwa hiyo shetani alikuwa akiwaonea watu kwa kuwatesa na kuwafanya watende dhambi, na wengine mpaka siku ya leo wanatenda dhambi bila kukusudia, bila kutaka, lakini shetani anakuwa kama vile anawalazimisha. Ndiyo maana unawaona hata wanaokunywa pombe baada ya kuondolewa ulevi anaanza kujuta na kulia machozi, lakini ni mtumwa, kesho yake ataendelea. Wengine hata akiiba utamsikia akiwa analia. Hata na hawa malaya, hawa makahaba ambao wanafanya hiyo kazi mbaya, pengine anaweza akakwambia kwamba kwa kweli nataka kuacha hii kazi lakini nimeshindwa.
Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya hao, alikuja kwa ajili ya kuwasaidia hao ili kuwatia nguvu hao wanaoonewa na shetani, wanaolazimishwa na shetani kutenda maovu, kwa sababu ameingiza nguvu zake ndani ya nafsi zao. Yesu hao wote ameleta mpango na mradi mkubwa sana wenye nguvu kwa ajili ya kuwaokoa na kuwaondolea hayo matatizo. Tutajaribu kusoma katika Biblia. Yesu alikuwa na kazi njema kiasi kwamba hata maadui zake walishuhudia ya kwamba hawawezi kupata neno la kumshtaki, hawawezi kupata neno baya juu yake. Hilo tutalisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 33. Tutasoma maandiko matakatifu namna yatakavyotusaidia. Hapa imeandikwa kwamba sura ya 10 Yohana mstari wa 30, mimi na Baba tu mmoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Yesu alikuwa ana uhakika ya kwamba hajawakosea Wayahudi. Alikuwa hana lawama yoyote. Walikuwa hawawezi kumlaumu au kumshtumu ya kwamba kwa jambo hili unapaswa kuhukumiwa, lilikuwa halipo. Fikiria hao ambao anawauliza swali hilo ya kwamba nimewaonyesha kazi nyingi tena nzuri, ni kwa kazi ipi ambayo mnataka kunipiga kwa mawe? Kwa kweli wakamjibu ya kwamba basi Wayahudi wakajibu kwenye mstari wa 32, Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakajibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe umungu. Hili ni jambo zito sana. Hili ni jambo la maana. Hili ni jambo ambalo kila Mkristo anapaswa kulifikiria. Katika jamii ya maadui ambao walikuwa kila wakati wanafanya njama za kumuua, ambazo kila wakati walikuwa wanatengeneza mbinu za namna gani wapate kumuua huyu Yesu, lakini aliposimama kati yao na kuwauliza kwamba nimefanya kazi nyingi, nimewaonyesha, ni kwa kazi ipi ambayo mnataka kunipiga kwa mawe? Kwa kweli maadui ndio wakatoa ushuhuda kwamba kwa kazi njema hatukupigi kwa mawe. Na tunaweza kusema kwamba Bwana asifiwe kwa sababu hakupatwa na lawama yoyote. Kumbe maandiko matakatifu ndiyo maana yanasema ya kwamba Wakristo wanapaswa kumuiga Kristo alivyokuwa akitenda, na wao watende hivyo. Namna alivyoishi na maadui, nasi tuishi hivyo. Tabia nzuri alizozidhihirisha katika jamii, na sisi tudhihirishe tabia hizo. Tabia nzuri alizodhihirisha katika majirani, katika familia yake. Yesu ni kielelezo chetu. Ndiyo maana Yesu hakutukomboa tu, bali alifanya kazi mbili muhimu kwa ajili ya kila mwanadamu. Kwanza, ametoa uhai wake kuwa fidia kwa ajili ya maisha yetu. Pili, ameishi kipindi kirefu zaidi ya miaka 30 kwa ajili ya kuwa kielelezo na mfano wetu, ili kila mtu anayetaka kupita katika hii safari ya maisha hapa duniani akiwa mwaminifu, akiwa mwenye haki, apate kielelezo kwa Yesu, amuige namna alivyokuwa akiwajibu wanadamu, namna alivyojitolea kwa ajili ya kuwasaidia, namna alivyokuwa akijinyima kwa ajili ya kusaidia watu wengine, namna alivyovumilia majaribu, namna alivyovumilia matusi. Hayo yote yageuke kuwa somo kwa kila mwanadamu. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyo tuambia. Tukisoma katika Biblia ni mambo mengi ambayo Yesu alikuwa akiyasema. Hata ukisoma katika Biblia, kwa sababu alikuwa anaamini uaminifu wake, hakujitilia mashaka. Alikuwa akiwaalika watu kwa ajili ya huo wema kwamba waje kwake naye atawasaidia. Hilo unaweza kulisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari ni ule wa 35, lakini pia tutasoma na 37.
Maandiko matakatifu yanasema kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminiye hataona kiu kamwe. 37. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Yesu alikuwa na upole, alikuwa na upendo mpaka sasa hivi anavyo, lakini nazungumzia maisha yake hapa duniani kama mfano na kielelezo kwa kila mwanadamu. Alitenda mema kiasi kwamba yeye mwenyewe akasema kwamba hakuna atakayekuja kwangu na mimi nimtupe nje. Haiwezekani. Kila mtu anayemwijia Yesu, uwe mzinzi, uwe muuaji, uwe mwizi, uwe mlevi, uwe mtu wa ajabu kiasi gani, kama utavutwa, kama tabia zako kama moyoni mwako utatamani, utataka kumrudia Yesu, yuko tayari kukupokea kwa mikono miwili. Na Yesu hata tuhudumia kwa msaada wa kiroho tu, bali hata misaada ya kimwili Yesu anatusaidia. Sasa tutaangalia namna gani Wakristo wa kwanza walivyokuwa na tabia nzuri. Wakristo wa kwanza walimuiga. Wakristo wa kwanza wakawa na upendo, na huo upendo waliusisitiza sana. Na Yesu mwenyewe alikuwa akiwaambia ya kwamba pendaneni, pendaneni kama vile nilivyowapenda ninyi. Ina maana huo upendo ambao walikuwa wakifundishwa ni ule upendo wa kujitoa kwa ajili ya faida ya watu wengine. Tutasoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, sura ni ile ya 3, mstari tutaanza na ule wa tutaanza katika huu mstari wa 9. Maandiko yanasema hivi: kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake. Maandiko ndivyo yanayosema. Ukiangalia mstari wa 16, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Kumbe upendo unapaswa kuwa mpana kiasi kwamba na uhai wangu, uhai wako tunapaswa kuutoa kwa ajili ya ndugu zetu. Unaona kwamba hapa tulipo katika maisha ya kila mmoja anavyojijua, kufikia kiwango hicho ambacho maandiko yanatutakia kufikia, kiwango cha kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu zetu, kuna safari ndefu sana, na hakuna mtu anayeweza kuiweza kama yeye mpaka Yesu aingilie kati kumsaidia. Ndivyo maandiko yanavyosema. Huo upendo tunapaswa kuudhihirisha. Wao tukisoma katika maandiko matakatifu, utasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 4 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 32, utasoma namna walivyokuwa wana upendo, kwamba na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Sikia, hakuna ubaili, hakuna kila mmoja kusema kwamba mimi kwa upande wangu hii ni mali yangu. Ilikuwa haiwezekani. Ni kweli alikuwa anamiliki shamba, wengine wanamiliki manyumba, wengine wanamiliki mifugo, lakini kwa sababu ya ule upendo ambao umeandikwa katika kitabu cha Waebrania, ni sura ile ya kitabu cha Waebrania sura ni ile ya 13 mstari wa kwanza, upendo wa ndugu na udumu. Walikuwa wakihimizana na kufundishana ya kwamba ndani mwao, ndani ya mioyo yao udumu upendo wa undugu. Ina maana ndugu yako kama ana shida fulani, kwa vyovyote vile utamsaidia. Ndiyo maana hata kama watu ni wa kabila mbalimbali, mmoja akiwa na kabila lake, mwingine akiwa na kabila lake, au hata utaifa tofauti, hata na rangi mbalimbali, kama wamepokea Kristo ndani ya maisha yao, lazima wapendane ule upendo wa undugu. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Hapa maandiko yanasema hakuna mtu Aliyekuwa akisema ya kwamba kitu chochote ni chake binafsi, hapana, bali walikuwa na vitu vyote shirika. Ina maana kwa sababu ya kuona ule upendo uliokuwa ndani yao, mwenye kuwa na shamba ilikuwa haiwezekani kulilima peke yake na kuvuna na kula wakati kuna mwenzake ambaye hana chakula. Ukiangalia Ukristo wa sasa unaweza kufikiria hivi huo Ukristo na ule Ukristo wa kwanza wa kina Petro, wa kina Paulo na wengine, hivi ndio uliopo au ni kitu kingine ambacho kimezaliwa katika siku zetu? Unaweza si ajabu kuwaona hata Wakristo wanaosali kanisa moja, mmoja anamchukia mwingine mpaka linajulikana kabisa katika kanisa zima na katika jamii inayowazunguka ya kwamba fulani na fulani hawaelewani, wakati hao ni Wakristo wanaoenda kanisani, wengine ni waimbaji, wengine ni wainjilisti, na tabia hizo za chuki zikiwa ndani yao. Sasa kama hao watu wanachukiana, mnafikiria kwamba watasaidiana mmoja akiwa ni maskini? Haiwezekani. Maandiko matakatifu yanasema ya kwamba hawa walikuwa na tabia nzuri. Katika kitabu kimoja kinaitwa Pambano Kuu, kinashuhudia utakatifu wa maisha ya hawa watu katika kipindi cha mwanzo. Maandiko yanavyosema kwenye ukurasa wa 36 wa kitabu hiki, maandiko yanasema hivi: Wakristo wa awali kwa hakika walikuwa watu wa pekee. Mwenendo wao usiolaumika na imani thabiti vilikuwa kemeo endelevu ambalo lilikera amani ya mkosaji. Aha, kumbe hata tabia nzuri zinaweza kumkemea mtu bila wewe kutamka neno hata moja. Tabia nzuri zako. Maandiko yanasema Wakristo wa awali walikuwa watu wa pekee. Walikuwa namna gani? Walikuwa na mwenendo usiolaumika na imani thabiti isiyotikisika. Vyote viwili, tabia zao zisizolaumika na imani yao isiyotikisika ambayo ilikuwa ni thabiti. Maandiko yanasema wazi ya kwamba vilikuwa ni kemeo endelevu kwa mkosaji wao. Bila kutamka neno lolote, watu walikuwa wanaogopa kutenda maovu mahali mitume walipokuwa, mahali Wakristo awali walipokuwa. Ilikuwa haiwezekani kuwasikia wakiwa wanazungumza mizaha, utani. Ilikuwa haiwezekani kuwaona wakimwona mtu mwenye shida na wao wajifanye kuwa kama vile hawajaona. Hiyo hali ya kutokujali ilikuwa haimo ndani ya mioyo yao na maisha yao. Hapa maandiko yanaendelea kusema kwamba ingawa walikuwa wachache kwa idadi, wasio na mali, wasiokuwa na vyeo au majina ya heshima, walikuwa tishio kwa waovu mahali popote ambapo tabia zao na mafundisho yao yalikojulikana. Kwa hiyo walikuwa wakichukiwa na waovu kama Abili alivyochukiwa na Kaini mpagani. Hata hapa tukisoma haya maneno na tukitafakari vizuri, tunaweza kupata jibu la swali ambalo watu wengi hujiuliza. Mbona Yesu amesema ya kwamba ameleta moto? Tangia siku ambapo watu wanapokea ujumbe kutazuka uadui kati ya ndugu na ndugu, kwa sababu mwingine amekubali mwingine amekataa. Kwa nini kwa sasa dini ya Ukristo inapendwa na wapagani? Jibu ni kwamba wanakubaliana kwa yaliyo mengi. Wanakubaliana kwa yaliyo mengi. Hawa Wakristo wanaoenda kusali, wanaoenda kanisani, kutoka huko wanatenda yale maovu kama yale ya wapagani. Sasa wapagani wataanzia wapi kuwachukia? Labda kama ndiye umemkosea. Lakini kuna chuki ambayo ilikuwa imezuka mapema kabisa kati ya Kaini na Abili, na huyu Kaini alimchukia Abili kwa sababu Abili alikuwa ni mwaminifu katika tabia zake, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa anayafanya mambo yote lakini kwa mwongozo wa neno la Mungu. Zaidi alivyomzidi ndugu yake uaminifu, ikachochea chuki ndani ya moyo wa Kaini mpaka akamuua. Maandiko matakatifu tunayoyasoma wapendwa, tabia za Ukristo ni kama hizo. Mitume walikuwa na tabia, Wakristo wa awali walikuwa na tabia nzuri zisizolaumika. Sasa kama na wewe ni Mkristo, wewe ni Mkristo kama Petro, wewe ni Mkristo kama Wakristo wa kwanza, mbona wao tabia zao zilikuwa hazilaumiki, bali zilikuwa ni manufaa kwa jamii? Wewe tabia zako kweli hauna lawama.
Unaweza kuwakuta hata walio wengi kuanzia ndani ya nyumba zao. Watoto hawatambui Ukristo wa wazazi, wazazi hawatambui Ukristo wa watoto, baba hatambui Ukristo wa mama, mama hatambui Ukristo wa baba. Ndiyo maana unaona, kwa sababu shetani ameharibu pale mwanzoni, pale nyumbani kabisa, na kuharibu tabia. Watu wanaenda makanisani wakiwa wapagani, wakifika pale mlangoni wananyenyekea, wakifika ndani wanasali, wanaomba. Kama ni kipindi cha kutoa zaka na sadaka wanatoa kwa kujionyesha walio wengi. Baadaye wakirudi wanaamini ya kwamba hapo Mungu amewakubali. Lakini Mungu hawezi kuwakubali watu kama Ukristo wao haujakamilika na kuthibitika vizuri. Tunaweza kujiuliza, hivi mtu anapotaka kuwa Mkristo aanzie wapi? Aanzie wapi? Katika maandiko matakatifu yatatujibu. Ukristo halisi, Ukristo wa kweli unaanzia wapi? Walio wengi wanaanzia katika kanisa. Walio wengi wanaanzia katika Yorodani wakiwa wameingia katika ubatizo. Lakini Ukristo wa kweli unapaswa kuanzia ndani ya moyo wa mtu, halafu na kuendelea kutoka ndani kuelekea nje, sio kutoka nje kuelekea ndani. Tutasoma katika kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 2, mtasikia namna Paulo anavyotuonya na kutufundisha kwa kusema. Tuanze mstari wa kwanza. Basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kumbe ili tuyatende mapenzi ya Mungu, tunapaswa kugeuzwa wapya katika nia zetu. Nia zetu zinapaswa kugeuzwa ziwe mpya. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyotuambia. Kama mtu hajabadilika kuanzia ndani ya nia, ndani ya moyo wake, ndani ya malengo yake, ndani ya mawazo yake, shughuli yoyote ya Ukristo, shughuli nzima ya Ukristo itamshinda. Maandiko yamesema ya kwamba ili tupate kufanikiwa katika Ukristo, lazima Ukristo uanzie ndani ya nia, ndani ya maisha yetu, ndani ya tabia zetu. Tunapaswa kubadilika kuanzia ndani, sio kuanzia nje. Tunapoanzia nje, bila shaka hatutafanikiwa. Hatutafanikiwa katika tabia zetu, hazitabadilika. Tutajaribu kusoma katika vitabu na tuone namna gani Ukristo wetu tunapaswa kuendesha, lakini kwa msaada wa Mungu. Katika kitabu hiki kinaitwa Tumaini la Vizazi Vyote, tutasoma ukurasa wa 226, tusikie maandiko yanavyosema kwamba tabia ya kweli haitengenezwi kutoka nje na kuvaliwa, inaangaza kutoka ndani. Unaona, kwa sababu watu Ukristo ni hafifu, umekosekana kueleweka na kutambuliwa, watu wameamua kuvaa nguo ambazo zinatangaza ya kwamba hawa ni Wakristo. Wengine wameamua kuvaa msalaba, wengine wameamua kuvaa nguo za kipekee, wengine hata wameamua kuvaa nguo nyeupe, lakini wasikumbuke ya kwamba uweupe wa nguo ni tofauti na uweupe wa tabia. Ni vitu viwili tofauti. Maandiko yanasema kwamba ikiwa tunataka kuwaelekeza wengine katika njia ya haki, lazima kanuni za haki zimulike katika mioyo yetu. Kutangaza kwetu imani kunaweza kutangaza nadharia ya dini, lakini kujitoa kwetu kwa vitendo ndiko kunakobeba neno la kweli. Maisha thabiti, mazungumzo matakatifu, uadilifu usioyumba, roho yenye uhai na ukarimu, kielelezo cha uchaji wa Mungu. Hizi ndizo njia zinazopitishiwa nuru kuja ulimwenguni. Haya ni maneno mazito sana. Kumbe nuru ya Mungu inawafikia wengine kwa njia maalum. Hizo njia ambazo Mungu anazipitishia nuru yake kuwafikishia watu wengine ni kama zifuatazo: maisha thabiti, mazungumzo matakatifu ambayo ndani yake hamuna uongo, hamuna matusi, hakuna mizaha, hamuna utani. Uadilifu, kuwa mwadilifu, kuwa na tabia ambazo hazilaumiki, usioyumba. Hata kama utatenda mema watu wote wasikushukuru, usiyumbe. Hata kama watu ambao unawatendea mema sio wenye kuwa na shukurani, uadilifu wako usiyumbe. Hata kama utaingia katika vishawishi na uchafu wa hapa duniani ukuzunguke, uaminifu wako usiyumbe. Maandiko yanasema na roho yenye uhai na ukarimu, kielelezo cha uchaji wa Mungu, hizo ndizo njia zinazopitishiwa nuru kuja ulimwenguni. Kumbe mahali ambapo watu wanapaswa kuanzia Ukristo ni katika nia zao, ni katika mioyo yao. Kuna watu ambao wengine wanajaribu kunyenyekea, wengine wanainamisha kichwa, wengine wanajaribu kutembea wakiwa kama vile wananyatia, hawataki kukanyaga sana, kama vile kudhihirisha kwamba ni wapole. Huko ni kujifanya, ni kama vile kuchukua matunda ambayo yameshakomaa na kuyaweka kwenye mti usiozaa matunda na kuwafanya wapitaji wasiojua matunda hayo kudanganyika kwa kufikiria ya kwamba hayo matunda yamezaliwa kwa mti huo. Lakini tukisema ule ukweli, siku chache zitakazopita, kama mpitaji atapita tena, atagundua ya kwamba hayo matunda hayajazaliwa na mti huo, kwa sababu haujazaa matunda mengine. Ndivyo ilivyo mtu anayejaribu kujifanya mtu mwema, mtu mkamilifu, anashindwa haraka. Lakini kama Mungu atakusaidia kwa kukubali neno la Mungu kulihifadhi ndani ya moyo wako na kukubali Yesu Kristo kutawala na kuongoza maisha yako, bila shaka maandiko matakatifu yanasema ya kwamba badiliko litaonekana wazi. Tutasoma katika kitabu hiki kinaitwa Vielelezo vya Mafundisho ya Kristo. Tutajaribu kusoma hili neno ambalo litatusaidia kwenye ukurasa wa 64. Ukurasa wa 64 maandiko yanasema kwa vile chachu ikiwa imechanganywa na unga inavyofanya kazi toka ndani hadi nje, ndivyo ilivyo kwa kufanywa upya moyo. Neema ya Mungu inafanya kazi kubadili maisha. Badiliko la nje tu halitoshi kuleta katika hali kamili ya kupatana na Mungu. Nini maana ya badiliko la nje? Mtu anaweza kutengeneza nywele, mtu yani anaweza kuwa na nguo safi, anaweza kuwa na nywele zile zinazotakiwa na maandiko, anaweza kuwa amebatizwa, anaweza kuwa na sauti nzuri akifika kanisani, anaweza kuwa mkarimu wakati wa kutoa zaka na sadaka wakati watu wanatoa mbele za mkutano, lakini kama hajapata badiliko kutoka moyoni, hizo kazi za nje hazitamsaidia. Hapa mnielewe vizuri, sina maana ya kwamba kazi njema hazitakiwi. Sina maana ya kwamba kutengeneza nywele ziwe kama vile maandiko yanavyosema nguo zako. Sina maana ya kwamba havina umuhimu. Hapana, ni vitu vya thamani sana. Lakini hayo yanapaswa kuwa matunda, yanapaswa kuwa ya matunda ya ule mti wa haki ambao umepandwa katika moyo wako. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyozungumzia. Badiliko la kutoka nje kuingia ndani, utakuwa umefanya kinyume, bali ni badiliko la kutoka ndani kutoka nje. Maandiko matakatifu yanasema hapa. Maandiko yanasema hapa kwamba badiliko la nje tu halitoshi kuleta katika hali kamili ya kupatana na Mungu. Wapo wengi wajaribuo kufanya hivyo kwa kusahihisha tabia fulani fulani, wakitazamia kuwa kwa njia hiyo watakuwa Wakristo, bali hawa wameanza vibaya. Kazi yetu ya swali ni kushughulikia moyo.
Kazi ambayo ni muhimu tunayopaswa kuifanya ni kushughulikia moyo. Ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Wanaoanzia nje wanashindwa kabisa, lakini wale wanaoanzia ndani watapata mafanikio. Mtu ajaribuye kutunza amri za Mungu ili tu mradi atimize wajibu kwa vile anahitajiwa kufanya hivyo, hataweza kuingia katika furaha ya utii. Hawezi kutii wakati sheria za Mungu zinapokuwa mzigo, kwani zinakwaruza matakwa ya mtu. Tunaweza kufahamu kuwa maisha ya mtu huyo si ya Kikristo. Utii wa kweli ni kudhihirishwa kwa misingi iliyo ndani, unatokana na upendo wa haki na upendo wa sheria za Mungu. Mwanzo wa haki yote ni utii kwa mkombozi wetu. Hii itaongoza kutenda lililo jema, kwani ni jema, kwani kutenda jema humpendeza Mungu. Nini maana ya maneno haya? Hatupaswi kutenda mema kama vile kulazimishwa. Hatupaswi kutenda mema katika kunungunika. Hatupaswi kuzitii amri za Mungu kama vile mzigo. Hapana, sio ili mradi, bali tunapaswa kutenda mema kwa sababu tumebadilika kutoka moyoni. Usijilazimishe, hauwezi kujitutumua, hauwezi kujikakamua, hapana. Bali kama vile chachu ukishaichanganya na unga, hakuna wasiwasi tena ya kwamba hivi hili donge litaumuka namna gani. Hapana, linajiumua lenyewe kwa sababu ndani yake mna chachu. Ndivyo ilivyo ukweli wa neno la Mungu. Tukiuchanganya na maisha yetu, tabia zitabadilika bila sisi kujilazimisha, na lakini huo uhiari lazima uwepo. Maandiko matakatifu tutajaribu kuangalia namna gani tabia zetu zinavyoweza kubadilika kama tutakubali. Tutasoma katika kitabu hiki cha Vielelezo ukurasa wa 68 na 69. Maandiko yanasema kama utafanikiwa moyoni mwako ubadilike, haitakuwa vigumu. Unajua nia yako kama itakuwa safi. Kwa mfano, ukimpenda mtu ndani ya moyo wako, mnajua upendo unakaa ndani ya moyo. Kama ndani ya moyo wako upendo umo wa kumpenda mtu fulani, mikono haitajivuta katika kumtendea mema. Hata kugusa mfukoni kumpa pesa itakuwa rahisi sana. Kutabasamu kwa ajili yake itakuwa rahisi. Hata kama una huzuni, ukimwona mtu unayempenda anatokezea pale malangoni, inajileta automatically kwamba unatabasamu, unacheka, unamkumbatia au unamkaribisha kwa sababu unampenda. Ndivyo ilivyo ndani ya mioyo yetu. Kumbe ikibadilika itakuwa rahisi hata kudhihirisha katika viungo vingine ya kwamba badiliko limefanyika kubwa sana. Tutajaribu kusoma katika kitabu cha Vielelezo, nisome haraka haraka kwenye ukurasa wa 68. Nafsi haijitutumui ili itambuliwe. Mtu aliyebadilika hawapendi wengine kwa vile wanampenda na kumpendeza, au kwa vile wanapendezwa na yale anayoyafanya, bali kwa vile wao ni mali ya Kristo aliyoinunua. Iwapo makusudi yake au maneno yake ama vitendo vyake havitaeleweka ama kueleweka kinyume, hakasiriki. Huyu ni mtu aliyebadilika, hawezi kukasirika, lakini huendelea na vitendo vyake kama hapo awali. Kwa kweli huyu mtu, hii ni ishara ya kwamba amebadilika. Huwa mpole na mwenye kuwafikiria wenzake, akiwa mnyenyekevu na kujiona mwenyewe dhalili, lakini akiwa amejawa na matumaini, akiamini wakati wote rehema na upendo wa Mungu. Kumbe hata kuwafikiria wengine ya kwamba kwa sasa hivi wana njaa, kwa sasa hivi ana uhitaji, kwa sasa hivi ana umaskini, nimsaidie namna gani? Yuko hospitali, ngoja niende nikamuone. Shamba lake linahitaji palizi na huku yeye anaumwa, unamkumbuka, unamsaidia. Huo ndio Ukristo. Msifikiria kwamba Ukristo ni kusoma sana, ni kuwa na ujuzi wa ajabu, wa hali ya juu. Hapana. Ukristo ni kuwa na zile tabia za upendo ambazo zinakusukuma kuwahudumia hata wenzako. Hapo anasema mtume anatuonya hivi, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Neema ya Kristo itashikilia na kumudu harara na kauli. Kumbe ule Ukristo ulioanzia ndani unakuja mpaka kwenye mdomo. Haiwezekani kuendelea kujigamba kwamba wewe au mimi ni Mkristo kama mdomo wako unatoa maneno machafu ya matusi, maneno machafu ya kuwasimanga wengine, maneno machafu ya kuwajeruhi wengine, maneno machafu ya kuwasengenya wengine, maneno machafu ya kuwasingizia kwa kutunga uongo. Haiwezekani. Bali neema ya Mungu ikiwa ndani ya moyo inamudu harara na kauli. Kazi yake itaonekana katika uungwana na mawasiliano mema kati ya ndugu na ndugu, kwa upole na kwa maneno ya kutia nguvu. Malaika huwapo majumbani. Hili ni neno zito. Kumbe hata Ukristo unaingia, manufaa ya Ukristo yanaingia hata katika familia. Kama umepokea Kristo ndani ya maisha yako, na kabla haujampokea ulikuwa mlevi, kila wakati ni ugomvi, kila wakati ni shida, kila wakati ni vita, kila wakati ni matusi. Kama wewe umeshabadilika, badiliko litaonekana hata katika familia yako. Hiyo kelele ambayo inawakosesha majirani usalama na amani itaisha. Ndivyo maandiko yanavyosema. Chini maandiko yanasema maisha yanavuviwa manukato matamu ambayo yanapaa mbele za Mungu kama uvumba mtakatifu. Upendo hudhihirishwa kwa upole, huruma, ustahimilivu na uvumilivu. Muonekano wa uso unabadilishwa. Kristo akikaa moyoni anang'ara usoni mwa wale wanaompenda na kuzishika amri zake. Sikiliza wapendwa, hili ni neno zito sana. Kumbe Kristo kama atakaa moyoni, hata kwenye uso wa mtu, hata kwenye uso wa mtu ataonekana. Kwa kweli hii ni faida kubwa sana, ni mbaraka mkubwa sana. Ukisoma katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 228, 228 kuna maneno ambayo yanaweza kutusaidia sana. Hapa wanazungumzia Ukristo ule ambao ni wa kujifanya. Wanasema udanganyifu mkuu kuliko wote katika akili ya mwanadamu mnamo wakati wa Kristo ulikuwa ni kwamba ukubali tu wa ukweli ndio kuhesabiwa haki. Katika uzoefu wote wa mwanadamu, kujua nadharia ya ukweli kumethibitika kuwa hakutoshi kuiokoa nafsi ya mtu. Hakuzai matunda ya haki. Mtu anaweza kujua ukweli lakini asibadilike kuwa mkweli. Hiyo itakuwa ni hatari. Hatari ile ile bado ipo. Wengi wanachukulia kwa mzaha kwamba wao ni Wakristo kwa kuwa tu wamesajiliwa katika itikadi ya imani fulani, lakini hawajauleta ukweli katika maisha kwa vitendo. Kumbe kama una ukweli wa neno la Mungu, ingiza huo ukweli, hamisha huo ukweli kutoka katika karatasi kuingia ndani ya maisha yako ya kila siku katika utendaji. Hawajauamini na kuupenda, kwa hiyo hawajapokea nguvu na neema ile ijayo kwa njia ya utakaso wa ukweli. Watu wanaweza kutangaza imani katika ukweli wake, lakini kama haiwafanyi kuwa wanyofu, wema, wenye subira, wastahimilivu, wanaotafakari ya kimbingu, imani hiyo ni laana kwao walio nayo, na kwa ushawishi wao inakuwa laana kwa ulimwengu. Hili ni ajabu. Kumbe imani ambayo ni feki, imani ambayo yani Ukristo ambao ni feki, ule Ukristo ambao sio halisi, ule Ukristo ambao ni wa nje tu, maandiko yanasema ya kwamba unageuka kuwa laana kwa huyu mwenye Ukristo wa namna hiyo, na unakuwa laana kwa wale wote ambao anaishi nao. Kwa kumalizia somo letu ambalo lilikuwa linasema faida ya Ukristo wa kweli, tutasoma Isaya 32 mstari wa kwanza na ule wa pili. Wanazungumzia hawa watu ambao watakuwa wamempokea Kristo na kuwa Wakristo wa kweli, watakuwa faida katika jamii inayowazunguka. Tazama, mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Huyu mfalme anayezungumziwa hapa ni Yesu. Akishatawala ndani ya moyo wako na ndani ya moyo wake na ndani ya moyo wangu, Sikiliza tutakavyokuwa. Na mwanadamu, kila mwanadamu ambaye Yesu atamtawala atakuwa kama mahali pa kujificha na upepo. Hili linaweza kueleweka vizuri kwa watu ambao wanakaa katika maeneo ambao kuna upepo mkali. Ukipata sehemu ya kujikinga upepo unafurahi. Na mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Hivi ndivyo wanadamu atakavyokuwa. Fikiria ukiona mti wa mwembe mahali ambapo kuna jua kali, unapokaa unasikia amani. Unapopata mto sehemu ambapo ni pakavu halafu una kiu, ukipata maji unaburudika, unafurahi. Na watu wa Mungu ndivyo wanavyopaswa kuwa katika uaminifu, wawe msaada mkubwa kwa wanadamu, wawarahisishie mizigo, wawafanye kupata unafuu, wawasaidie. Hao ni Wakristo ambao ni halisi. Mungu atusaidie. Mkristo halisi, Ukristo halisi unaanzia ndani ya moyo wako na moyo wangu, halafu unaleta manufaa katika familia, katika jamii, katika kanisa na katika ulimwengu. Mungu atujalie neema tupate huo Ukristo wa kweli, ule Ukristo halisi, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.
Nipe habari za Yesu, kaza moyoni mwangu, kisa chake cha thamani hunipendeza sana. Kisa cha alivyofunga peke yake jangwani, jinsi alivyolishinda jaribu la shetani, kazi aliyoifanya na siku za kazi aliyoifanya na siku za